Karibu, hii ni Rimoy Digital, langu jina ni Ludovica Gasori, mjukuu wa Rimoi. Na mapema hii leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameunda wizara ya 27 na kuteua mawaziri 27 na manaibu waziri 29 aliowatangaza leo tarehe 17 Novemba 2025. Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Waziri Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, naibu waziri wake ni Mheshimiwa Regina Ndege Kwarai. Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Waziri Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, naibu waziri Mheshimiwa Pius Stephen Chaya. Ofisi ya Rais, Maendeleo ya Vijana, waziri ni Mheshimiwa Joel Arthur Nanauka. Wakati huo ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, waziri Mheshimiwa Mhandisi Hamadi Yusufu Masauni, naibu waziri wake ni Mheshimiwa Daktari Festo John Dugange. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na Wenye Ulemavu, waziri ni Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, huku naibu waziri ni Mheshimiwa Umi Hamisi Nderiananga. Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, waziri Mheshimiwa Deus Clement Sangu, naibu waziri Mheshimiwa Rahima Riadhi Kisuo. Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, waziri Mheshimiwa Profesa Riziki Silasi Shemdoe, naibu waziri elimu Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa, huku naibu waziri afya ni Dr. Jafari Rajab Seifu. Wizara ya Fedha, waziri Mheshimiwa Balozi Hamisi Musa Omari, naibu waziri Mheshimiwa Laurent Deogratias Luswetula, huku naibu waziri Mheshimiwa Msham Ali Munde, huyu ni naibu waziri wa pili. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano na Afrika Mashariki, waziri Mheshimiwa Balozi Mahmudu Thabiti Kombo, naibu waziri wa kwanza ni Daktari Ngwaru Jumanne Maghembe, naibu waziri wa pili ni Mheshimiwa James Kinyasi Millya, huku Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Waziri Boniface George Simbachawene, naibu waziri ni Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, huku Wizara ya Kilimo waziri Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo, naibu waziri wake ni Mheshimiwa David Ernest Silinde. Wizara ya Maji, waziri Mheshimiwa Juma Hamidu Aweso, naibu waziri ni Mheshimiwa Kundo Andrea Matheu, huku Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, waziri ni Mheshimiwa Daktari Rhimo Simeoni Nyansaho, huku Wizara ya Ujenzi waziri ni Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, naibu waziri ni Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Msongwe Kasekenya. Wizara ya Uchukuzi, waziri ni Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa Mnyaa, naibu waziri ni Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile. Wizara ya Viwanda na Biashara, waziri ni Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, naibu waziri ni Mheshimiwa Patrobasi Paskali Katambi. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, waziri ni Mheshimiwa Angela Jasmine Mbelwa Kairuki, naibu waziri ni Mheshimiwa Sweetbert Zakaria Mkama. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, waziri ni Mheshimiwa Daktari Dorothy Onesphore Gwajima, naibu waziri ni Mheshimiwa Mary Prisca Wilfred Mahundi. Wizara ya Afya, waziri ni Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, Naibu waziri ni Mheshimiwa Florence George Samizi, huku Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, waziri ni Mheshimiwa Profesa Adolfo Faustine Mkenda. Naibu waziri ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, waziri ni Mheshimiwa Daktari Leonard Douglas Akwilapo. Naibu waziri ni Mheshimiwa Kaspari Kaspari Mmuya. Wizara ya Maliasili na Utalii, waziri ni Mheshimiwa Daktari Ashatu Kachwamba Kijaji. Naibu waziri ni Mheshimiwa Hamadi Hassani Chande. Huku Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, waziri ni Profesa Palamagamba John Kabudi. Naibu waziri ni Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma wa kwanza, lakini pia naibu waziri wa pili ni Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, waziri ni Mheshimiwa Balozi Daktari Bashiru Ali Kurwa. Naibu waziri ni Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani. Wizara ya Madini, waziri ni Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Naibu waziri ni Mheshimiwa Daktari Stephen Lomomo Kiruswa. Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi ni waziri katika Wizara ya Nishati, huku naibu waziri akiwa ni Mheshimiwa Salome Makamba. Wizara ya Katiba na Sheria, waziri ni Mheshimiwa Juma Zuberi Homera. Naibu waziri akiwa ni Mheshimiwa Zainabu Athmani Katimba. Aidha, uapisho wa mawaziri na naibu mawaziri wateule utafanyika Ikulu Chamwino jijini Dodoma tarehe 18 Novemba 2025 kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Baada ya taarifa ya uteuzi wa mawaziri pamoja na manaibu waziri hao. Habari hii imetolewa na ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu kuweza kuweka wazi baraza jipya la 27 la mawaziri.